Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, imepokewa kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wasimamizi, nyote nyinyi ni wachungaji. Kwa sababu ra'in kwa maana alhafidhul mu'taman, kama anavyoeleza al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika sharhi ya hadithi hii ndani ya Al-Minhaj, sharhi ya Sahih Muslim bin Hajjaj. Al-Hafidh al-Mu'taman ni yule mlinzi wa kitu, mwenye kuaminiwa, mwaminifu, anayeaminiwa katika kulisimamia jambo. Wewe simamia jambo hili. Sasa yule msimamizi wake ndio ra'in, mchungaji. Kama vile mchungaji anayewachunga wanyama, hili kundi la mbuzi kalichunge, yeye ndiye mas'ul, ataulizwa. Kwa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachungaji. Fanya ukae bwana, taakharta wa adhaita. Kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachungaji. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kisha akamtaja wal imamu ra'in, katika baadhi ya alfadhi wal amiru ra'in, imam kiongozi, sultan mtawala, huyu ni msimamizi, na huyu ataulizwa kuhusiana na raia wake katika kuyasimamia masalihi yao, maslahi yao, kuilinda amani yao katika mali zao na nafsi zao, kuhukumu baina yao kwa uadilifu, wa hakadha dawalaika, na mambo mfano wa hayo. Lakini huyu ni mas'ul kwa raia wake, kwa masuliyatuhu adhima, masulia yake ni makubwa kabisa. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kwa al-imam moja kwa moja akaja kwa baba mwenye nyumba, mume, warajulu ra'in fi ahli baitihi. Pia imekuja warajulu ra'in fi ahlihi, mwanamume ni msimamizi kuhusu watu wake wa nyumbani, kuhusu mke wake, kuhusu watoto wake, kuhusu wale wote walio chini ya mamlaka yake. Huyu mwanamume au huyu mume ni mas'ul amama Allah azza wa jalla, ataulizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataulizwa, na kila aliyebeba amana atakuja siku ya kiyama amefungwa na amana ile haki na uadilifu, ule uadilifu alioufanya katika kuitekeleza amana ile ndio utakuja kumfungua yeye katika pingu ile. Sallama baraka ala nabina Muhammad.